Bwana, ukisikia vita ya fedha hivi sasa imeibuka pale kunako jiji la Dar es Salaam, katikati kabisa mwa jiji kwa maana ya Kariakoo, miamba ya soka kutokea hapo kwa maana ya Simba na Yanga wote kwa pamoja wamejikuta wanabisha hodi kunako nyumba moja, na sio pengine ni katika kikosi cha Vipers, timu ya zamani ambayo aling'aa nayo kiungo mshambuliaji wa sasa wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, sio mwingine ni Allan Okello. Kuna kikosi cha Vipers. Sasa Simba na Yanga wamekwenda tena kwa mara nyingine tena kwenda kutafuta mchezaji ambaye atakwenda kuongeza nguvu katika vikosi vyao vyote viwili. Sasa huyu si mwingine ni kiungo mshambuliaji wa kikosi hicho, sio mwingine ni Abdulkarim Watambala, miongoni mwa viungo bora sana kunako kikosi hicho na ligi kuu soka nchini Uganda. Ukumbukwe kwamba huyu ndio mchezaji bora wa ligi ya Uganda kwa maana ya MVP. Abdulkarim Watambala amekuwa na kiwango bora sana huku akisaidia timu yake kutoa ubingwa wa ligi kuu soka nchini Uganda. Lakini ukiacha hivyo, binafsi amefanikiwa kufunga takriban goli 12 na akitoa asisti 4 katika ligi hiyo, kitu ambacho kimewavutia vigogo hao wa soka kutokea hapa jijini Dar es Salaam na kwenda kukita kambi kunako Vipers. Hii ni vita nyingine, na mara zote Vipers ni miongoni mwa klabu ambayo kama utaweka fedha ya kutosha mezani, basi unaweza kupata mchezaji kutoka katika kikosi chao. Ikumbukwe hata dili la Allan Okello walikwenda Simba wakaweka fungu lao, lakini Yanga pia wakaenda wakaweka fungu lao. Mwisho wa siku fungu la Yanga likaonekana kwa fungu kubwa zaidi ambalo liliwashawishi Vipers kumwachia Allan Okello. Sasa ni Watambala zamu yake. Ikumbukwe Simba wao wanasema kwamba Watambala huenda akawa ni mbadala sahihi wa Nabi Kamara ambaye kimsingi huenda mwishoni mwa msimu huu akaachana naye. Kwa hiyo harakati za kutafuta mchezaji ambaye atakaungana na kikosi ambacho hivi sasa kipo zimeshaanza mapema. Young Africans wao mwendo wa kurekebisha makosa ambayo waliyafanya katika dirisha kubwa la usajili pamoja na dirisha dogo la usajili, kusajili wachezaji wengi ambao walishindwa kupenetrate kwenye kikosi cha kwanza, hivyo wanatafuta baadhi ya wachezaji ambao watakwenda kuongeza nguvu kushirikiana na wale bora ambao wako kikosini. Hivyo basi Simba na Yanga hivi sasa jicho, nguvu yao, akili yao ipo kunako kikosi cha Vipers kwa kiungo mshambuliaji Abdulkarim Watambala ambaye kimsingi ni nyota pia wa timu ya taifa ya Uganda. Sasa tunaendelea kusalia hapo hapo kunako vikosi hivyo viwili kwa maana Simba na Yanga. Hivi sasa zimeibuka tetesi kunako kikosi cha Young Africans ambao kimsingi wao wanafikiria kumrejesha kiungo wao mshambuliaji wa kikosi hicho wa zamani. Huyu si mwingine ni Stephane Aziz Ki, miongoni mwa nyota ambao walifanya makubwa sana kunako kikosi hicho na amekuwa na kiwango bora sana kunako kikosi hicho. Lakini sio kwa Yanga tu peke yake, hata Simba na wao kwa mbali wameonyesha nia kama wanamtaka kimtindo fulani hivi Stephane Aziz Ki kwenda kuongeza nguvu kunako kikosi hicho. Kwa hiyo vita imekuwa ni kubwa juu ya kurejea kwa Stephane Aziz Ki, japokuwa yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki watu wa kwanza kuwapa kipaumbele ni Dar es Salaam Young Africans. Hata siku chache zilizopita tulishuhudia amekutana na mwanamuziki wa Bongo Flava nchini Ufaransa, huyu si mwingine ni Ommy Dimpoz. Alizungumza wazi kwamba hii ni Mwananchi. Hii inatoa taswira ya wazi kabisa kwamba Young Africans wao wana nafasi kubwa ya kuweza kuwini dili hili la Stephane Aziz Ki, japokuwa Simba na wao wana nyapia nyapia nyapia. Lakini Simba pia kwa namna moja ama nyingine wanalifuatilia kwa karibu ili deal. Kama kutakuwa na uwezekano basi na wao wataingia kwa miguu yote miwili kuhakikisha wanaweza kupata saini ya huyu kiungo mshambuliaji wa taifa la Burkina Faso, miongoni mwa viungo bora sana. Sasa tunaendelea kusalia hapo hapo kunako mitaa ya Kariakoo, Simba na Yanga. Tunaendelea kwamba bwana, ikumbukwe siku chache zilizopita tulishuhudia taarifa mbalimbali zikimhusu mshambuliaji wa kikosi cha Pyramids ya pale nchini Misri pamoja na timu ya taifa ya kidemokrasia Kongo. Usu mwingine ni Fiston Kalala Mayele, mzee wa kutetema.
Wala humzo kutetema kunako kikosi cha Pyramids amefanikiwa kumaliza mkataba wake na sasa anakuwa ni mchezaji huru. Sasa kitendo cha yeye kuwa mchezaji huru kimezua nguvu na jitihada kunako vilabu vyetu vikubwa hapa nchini Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga kujaribu kupush kuona kama kuna uwezekano wa wao kufanikiwa juu ya dili hilo la kumnasa huyo mshambuliaji tishio kabisa wa kikosi cha timu ya taifa ya Kongo, na hivi sasa wanajiandaa na kombe la dunia akiwa na timu yake ya Kongo, kama wanaweza wao wakapata fursa ya kupata huduma ya Fiston Kalala Mayele. Japokuwa maswali yamekuwa ni mengi na kuna uwezekano mkubwa Fiston Kalala Mayele akatimkia kule nchini Saudia kwa kunako ligi kuu soka nchini Saudi kwa maana Saudi Pro League, ambapo kuna vilabu pia vikubwa ambavyo vinahusishwa na kuhitaji huduma yake. Hiyo alikuwa kwamisha ama jambo hilo alikusababisha Simba na Yanga waogope kutia miguu. Wameulizia bwana huduma ya Fiston Kalala Mayele kama wanaweza kuipata huduma yake. Basi Simba na Yanga hivi sasa ni mwendo wa kumwaga fedha kwelikweli. Kumbukwe ligi imeendelea kuwa na ushindani mkubwa, tunashuhudia vilabu sasa vinajaribu kutunisha misuli na matajiri wa timu zote mbili wamejaribu kuonesha dhahiri shairi jeuri zao za kifedha na kuanza mchakato ya usajili mapema sana, ili mradi kuhakikisha wanakuwa na nyakati nzuri kipindi ambacho kunaanza ama ligi inapoanza msimu ujao, kwa maana msimu wa 2026 2027. Mpaka kufikia hapa na hitimisha tetesi hizi za michezo hapa nyumbani Tanzania. Funga Meza Junior, unaweza kunifuata hivyo kupitia mitandao yangu mbalimbali ya kijamii kama Funga Meza_JR. Nenda Instagram, nenda Facebook, nenda Twitter pamoja na Thread, andika Funga Meza_JR. Tutazungumza stori nyingi za kimichezo. Asante sana Somu binti Mshamu, tukutane wakati mwingine. Bye bye.